Day na Baka Day, lakini hii ya leo ni zaidi ya heshima, ni zaidi ya uspesho kwa mashabiki na wanachama wa Yanga, ni zaidi ya kilele cha furaha yao ambayo imekuwa ikishamiri siku baada ya ambazo pasina shaka zitaweka historia kubwa kwa upande wao. Lakini Medeama wakiwa na jezi zao ambazo zimezoeleka kwa kiasi kikubwa. Fair play. Manahodha timu zote mbili tayari wamekwisha sogea kwa waamuzi. Bakari Nondo akiwa na mgeni wa mchezo huu Baba Abdullahi Musa akichagua wapi ambapo anakwenda kuanza, iwe kaskazini ama kusini mwa dimba hili la Benjamin Mkapa. Kikosi cha awali cha Ivory Coast, lakini pia ni kinara kwa mabao kwa upande wa Yanga akiwa na mabao mawili mpaka hivi sasa, akiwa nafasi ya pili katika orodha ya wafungaji wa ligi ya mabingwa Afrika, ingawa waliofunga mabao mawili wapo wachezaji kadhaa pia. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tutakuwa wote mpaka mwisho wa mchezo, na kasi ambayo ameanza nayo Medeama pengine ni kusaka bao la mapema kama ambavyo inaonekana. Ni kwa cross kubwa ndani kwenda kugonga kichwa mpira ambao unatoka nje. Ambia hiyo ni goal kick. Ane yao kwa Satoula. Yao Pacome Zouzoua kwa yao tena. Anaweka pasi nzuri ndani kwenye nafasi Stephane Aziz Ki. Stefane! Baba Abdullahi Musa anakaa vyema Bakari Nondo. Karida Ucho Dokta. Faida bado ipo kwa wananchi. Maxi Mpia Nzengeli ameshapita Nix, ametafutwa Bakari Nondo. Umefika huo mpira tayari ushapigwa kwenye njia kwa Nickson Kibabage. Nixon lazimisha pasi ya ndani kwenda kutafuta njia Nixon, mpira ambao unatolewa nje. Ambiwa boli bado. Save. Save nzuri sana anafanya Felix. Mpira ambao ulimgonga Emmanuel Kusho. Yanga Nickson Kibabage. Mudathir Yahya. Kennedy Musonda. Mudathir Yahya. Mudathiri tafuta pa kupitisha mpira, imekuwa ngumu. Alikosekana kwenye michezo kadhaa. Mudathir Yahya. Jonathan Sowah pigwa chenga tangulia anakuja, lakini Dickson Job yuko vyema kutoa support kwa Bakari Nondo. Yuko kwa wananchi. Bakari Nondo, Pacome Zouzoua. Fika pasa kisino kwa Mudathir Yahya. Mudathiri kwa Stefane. Mudathir. Imeguswa pasi ndefu, anakataa Dickson Job. Pale pale kwa Derrick. Derrick anazunguka. Bado yupo na mpira Derrick for sure. Mishia kwa Djigui Diarra. Anazunguka Maxi, piga pasi nzuri ndani kwa Nickson Kibabage. Nixon! Kona fupi haraka kwa Stefane. Maxi. Nzengeli weka cross nyingine ndani, mpira ambao unaondolewa. Maxi eneo la hatari. Nzengeli anazunguka pale pale, mpira ambao unakataliwa. Urega. Bakari Nondo imesuswa pasi ya kisigino. Bado bila bila. Anazunguka pale pale Stefane, naam, imepita kitu ambacho anakipenda, anawekwa tena chini, lakini mwamuzi anasema anyanyuke, no foul. Urega. Kwado wanapoteza mpira kwenye eneo lao, bado iko pale pale, wananchi wanakwenda kutafuta nafasi. Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua imethibitiwa, imechukuliwa mpira, mpira unatoka nje. Ni Yanga ambao anakwenda kurusha Nickson Kibabage. Maxi bado yuko na mpira. Nzengeli Eto. Nickson Kibabage anapita na kumwacha mmoja. Nickson Kibabage, Kennedy Musonda, Musonda! Uelekeo ni pale pale aliposimama kipa, haikuweza kumsumbua zaidi ya kuuficha ule mpira. Mpira ambao tayari ushaanzishwa. Emmanuel Kujo Baba Abdullahi Musa anapandisha mashambulizi na kuacha pasi ambayo inapotea kwa Mudathir Yahya. Khalid Aucho, Pacome Zouzoua anachana katikati na kwenda kuonyesha safari. Pacome Zouzoua, Pacome! Zizou wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua amechana katikati na kwenda kutuma salamu. Hana kingine cha kufanya zaidi ya kuwapa furaha wananchi. Hiki ndicho ambacho kimewaleta wananchi kwenye hii GSM Day. Wameingia na yeye hana kingine cha kufanya. Wanasema mbu mwenye kelele ndo anayekufa haraka. Pacome Zouzoua, Zizou wa Ivory Coast, kule na Maxi, ilikuwa ni ya kupress tule mpira, lakini alinyanyua na kupitisha juu ya lango. Anawekewa tena Joshua, anaingia na Jonathan Sowah, anatoa mpira nje Jonathan. Hata hivyo anaonyeshwa kadi ya njano, amedive, amejiangusha, amejirusha kumshawishi mwamuzi. Anaonyeshwa kadi ya njano Jonathan Sowah. Mwamuzi anamuonyesha ishara kwamba umenidanganya, uongo ni dhambi.
Naam, karibu tena mwanamichezo katika kituo chako pendwa, na ni kama mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu tofauti tofauti za kimichezo ambazo tunakuwa tuna update katika kituo chetu hichi pendwa. Bwana, hii leo Young Africans dhidi ya Medeama FC katika michuano au mwendelezo wa michuano ya CAF Champions League. Hii leo Young Africans wana kibarua kizito kukabiliana na Medeama FC ambao na wenyewe wana hasira, wana njaa ya kuvuka group stage kwenda hatua nyingine, wakati kundi hili likiongozwa na Wydad Casablanca likifuatiwa na Medeama akifuatiwa na SM Raja na akifuatiwa na Young Africans ambao ni mtu wa mwisho kabisa katika grupu hili. Basi hii leo Young Africans wana kibarua kizito kwenda kukabiliana na Medeama FC ambao wanahitaji pointi tatu muhimu zitakazowaweka katika sehemu salama, tofauti ya pointi, ambapo Simba Sport Club jana amefanya assassination hatari sana ya kumaliza kabisa Wydad Casablanca matumaini yake ambayo alianzisha kule kwao kwa kumfunga Simba Sport Club goli moja dakika za 90. Hapo jana wameloa goli mbili kwa nunge na Andres Onana akiingia kambani takriban mara mbili mfululizo zisizopungua dakika tatu tofauti wa magoli ambayo Andres Onana amewadhibiti walinzi wa Wydad Casablanca na kuingia kambani na kuipa Simba Sport Club matumaini mapya. Kundi hili likiongozwa na ASEC Mimosas ambaye ana pointi 10, ambapo jana Jwaneng Galaxy amechezea kichapo cha goli 3 kwa nunge na ASEC Mimosas akiwa nyumbani, na likifuatiwa na Msimbazi Simba Sport Club ambaye ana pointi 5, ambapo katika michezo yake yote mitano hiyo, minne aliyocheza, miwili amesare, mmoja akapoteza, na Wydad Casablanca jana amekuja kuchezea kichapo, likifuatiwa na Jwaneng Galaxy ambaye ana pointi 4, likifuatiwa na mtu wa mwisho Wydad Casablanca ambaye ana pointi 3 ambayo ilimfunga Simba Sport Club ardhi ya ugenini. Kwa taarifa zaidi mwanamichezo, kaa nasi, utakuwa ni mtu wa nguvu kabisa. Micha Lizo.
Naam, karibu tena mwanamichezo katika kituo chako pendwa, na ni kama mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu tofauti tofauti za kimichezo ambazo tunakuwa tuna update katika kituo chetu hichi pendwa. Bwana, hii leo Young Africans dhidi ya Medeama FC katika michuano au mwendelezo wa michuano ya CAF Champions League. Hii leo Young Africans wana kibarua kizito kukabiliana na Medeama FC ambao na wenyewe wana hasira, wana njaa ya kuvuka group stage kwenda hatua nyingine, wakati kundi hili likiongozwa na Wydad Casablanca likifuatiwa na Medeama akifuatiwa na SM Raja na akifuatiwa na Young Africans ambao ni mtu wa mwisho kabisa katika grupu hili. Basi hii leo Young Africans wana kibarua kizito kwenda kukabiliana na Medeama FC ambao wanahitaji pointi tatu muhimu zitakazowaweka katika sehemu salama tofauti ya pointi, ambapo Simba Sport Club jana amefanya assassination hatari sana ya kumaliza kabisa Wydad Casablanca matumaini yake ambayo alianzisha kule kwao kwa kumfunga Simba Sport Club goli 1 dakika za 90. Hapo jana wameloa goli 2 kwa nunge na Andres Onana akiingia kambani takriban mara mbili mfululizo zisizopungua dakika 3 tofauti wa magoli ambayo Andres Onana amewadhibiti walinzi wa Wydad Casablanca na kuingia kambani na kuipa Simba Sport Club matumaini mapya. Kundi hili likiongozwa na ASEC Mimosas ambaye ana pointi 10, ambapo jana Jwaneng Galaxy amechezea kichapo cha goli 3 kwa nunge na ASEC Mimosas akiwa nyumbani, na likifuatiwa na Msimbazi Simba Sport Club ambaye ana pointi 5, ambapo katika michezo yake yote mitano hiyo, minne aliyocheza, miwili amesare, mmoja akapoteza, na Wydad Casablanca jana amekuja kuchezea kichapo, likifuatiwa na Jwaneng Galaxy ambaye ana pointi 4, likifuatiwa na mtu wa mwisho Wydad Casablanca ambaye ana pointi 3.